Mtazamaji wa Stein TV, hii ni Mjasiriamali, na leo katika pitapita zangu mtaani bana, nikaibukia kwenye chimbo moja hivi nikakutana na wadada wazuri wanauza vitu vizuri na vitu vitamu. Naomba nizungumze nao hapa. Mambo, wewe unaitwa nani?
Poa. Mimi naitwa Lena.
Mbona kama uko down sana, hem changamka kidogo. Wewe si malkia wa nguvu bana. Unaitwa nani?
Lena.
Ah, unaitwa Lena. Na wewe?
Teddy. Dreams ni mradi. Na huo mradi umedhaminiwa na MDH. Na huo hao MDH ni kwa ajili ya kututia sisi mabinti ili tuepukane na hivyo vishawishi ambavyo unavisema wewe. Kwa hiyo
Mtazamaji huyu ametaja neno Dreams. Sasa ndo kitu ambacho nilitaka tukizungumze hapa. Niko na members wa Dreams. Sasa tuijue Dreams kinaga ubaga, tuijue vizuri. Sasa Dreams ni nini?
Dreams hii ni group ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kusaidia mabinti rika balehe na wanawake vijana.
Ah, okay.
Yes.
Hii Dreams ni iko chini ya nani hasa na inafadhiliwa na nani?
MDH.
MDH. Ah, na ninyi mlipataje hii fursa? Yaani ilikuwaje mkapata hii fursa na mkapata kuanzisha kitu kikubwa kama hiki?
hii ilitokana kwa sababu tuko chini ya Dreams. Humo ndani ya Dreams huwa kuna makundi madogo madogo yaliyotengenezwa. Kupitia hayo makundi, kwa walitoa mawakilishi ambao ni maAGY kama sisi kwa ajili ya kuuza hizi bidhaa hapa dukani. Na hizi bidhaa ni za wana vikundi wote ambao wamejiunga kwenye hilo group la Dreams, na kila bidhaa ni ya kila kikundi. Yaani kikundi fulani wametengeneza sabuni, kikundi fulani wametengeneza mikoba, batiki, ndio hivyo. Kwa hiyo hizi bidhaa ni za watu tofauti tofauti.
Kwa maana kuna vikundi tofauti tofauti, kuna deal na batiki, kuna kikundi kina deal na sabuni, kuna kikundi kina deal na keki.
Ndio.
Hivi vikundi viko vingapi na viko wapi? Viko hapa mjini?
Ndio viko Bukoba mjini, maana Dreams ni ya Bukoba mjini.
Aha. Sasa kwa nini nyinyi mko wawili hapa? Sasa nilitegemea sasa kila kikundi kiwe na mtu humu ndani, au ninyi mmeajiriwa? Yaani pamoja na kwamba ni members wa Dreams, mnalipwa sasa commission ya kuwa hapa.
Sisi ni wawakilishi, huwezi kuweka watu wote hapa. Kwa hiyo tulichaguliwa kuona tunafaa, ndio maana akatuweka hapa na tunalipwa na MDH.
Na kigezo gani pengine kilitumika? Kulikuwa na vigezo vya kupata watu wa kukaa dukani?
Hamna.
Mlichaguliwa tu random?
Yes, walichagua kwa sababu yani walitafuta labda members ambao wanajiamini zaidi, ya wanachangamka, wanafanya nini, ndo wakaamua waweke dukani.
Kuna kigezo cha muonekano labda?
Muonekano ulichangia, kingine confidence, lugha ya kuongea na wageni, usafi, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo lugha ya kuongea na wageni unamaanisha Kifaransa, Kimombo au lugha za wateja?
Customer care.
Ah, customer care. Okay, sasa mbona sisi tulivyofika hapa mjatukaribisha?
Tumewakaribisha bana.
Au mlikuwa mnaona watu wa habari au mnatoka?
Hamna, tumewakaribisha.
Sasa humu ndani sema kuna bidhaa za vikundi tofauti tofauti. Hebu sasa tuzijue sasa bidhaa gani, bidhaa gani na bidhaa gani na mnatengenezea wapi?
Yani kwa mfano mimi ni wa Migela, kikundi changu cha charity group humo humo ndani ya Dreams. Tulichukuliwa tukaenda kupewa mafunzo SIDO Rwamishenye. Yes, tulifundishwa kutengeneza batiki, keki, sabuni kama hivyo, yani mafuta, kokoto hizo, ubuyu, karanga kama hivyo. Ya kwa hiyo tulivyopelekwa tukapewa kwanza elimu ya kuandika. After there tukafanya kwa vitendo, ambavyo hivi vitendo matunda yake ndo haya hapa.
Kwa hiyo sehemu ambako mnazalishia hizi bidhaa ni wapi? Kuna kiwanda maalum au kila mmoja anatengenezea nyumbani?
Oh, tulikutana SIDO.
Yaani hizi bidhaa zinatengenezwa SIDO ndo hapa dukani. Wakati huu tunavyozungumza kuna wengine pengine wako kule wanaendelea kutengeneza, ama ni kwamba mnatumia utaratibu gani pengine?
Yani tulichukuliwa kama magrupu, tukapelekwa magrupu mbalimbali. Kama sisi tulienda charity, group lingine la wapi Bilele pale tukapelekwa magrupu, tukiwepo zaidi ya magrupu matano, tukafundishwa. After there tulivyotengeneza kwa pamoja, yani tukaleta bidhaa zetu huku. After hapo kila grupu linatengeneza bidhaa linaleta.
Naona mmekaa kwenye frame ambayo kidogo ya hadhi ya viwango vya nyota 5. Ukiangalia maduka ambayo yanazunguka hili jengo, ninyi bidhaa zinatoka na mnaweza kuhimili mikiki mikiki ya kodi pengine.
Yaani mpaka hapo tunasema tuko chini ya MDH. Kwa hiyo MDH ndo anagharamia kila kitu.
So wanataka kutuuzia sisi mabinti, kwa hiyo wanagharamia kila kitu. Na hii iko kimkataba zaidi. Ehe.
Bidhaa zinatoka lakini.
Zinatoka.
Okay. Na hizi keki wateja wenu wakubwa hasa ni wakina nani?
Wengi wao ni watu wa msikitini hao, alafu na watu wanaokuja kunywa maziwa. Asilimia nyingi wanatumia kama kitafunwa, asilimia nyingi.
Okay. Sasa kuna wadada wengi ambao wako kule nje. Yaani ninyi, yaani siku ya kwanza mnasema tuiendee hii fursa hii. Nyinyi mliona wapi? Na kuna wengine ambao ni warika lenu lakini hawajapata fursa za design hii. Nyinyi mliona wapi?
Yani kwa mfano kama mimi nilikuwa nyumbani, madam akaa anapita anatafuta madada wenye umri wa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 24. Akakutana na mama yangu akaongea naye, akamwambia, akamuelezea, mama akaniita mimi. Akaniambia umekubaliana? Nikamwambia nimekubaliana nini? Madam naye akanielezea. After kunielezea nikaamua nijiunge ina Dreams.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanapita mtaani wanatafuta madada.
Nafasi bado zipo pengine kuna dada yuko nje. Hivi ni wadada tu eh?
Yes, ni wadada.
Kuna wadada wengine ambao wako nje, wengine wanaenda kumaliza form 4, wengine wamemaliza form 6, wanaweza kujiunga hivi, utaratibu ukoje?
Ni kama hivyo, haiweka limit kwa sababu hatujafika kabisa kiwango kinachostahili kama mabinti inabidi wafike kiwango fulani. Na nafasi bado zipo, yaani vigezo ni kwamba awe ni binti kuanzia miaka 18 hadi miaka 24. Ana uwezo wa kujua kusoma na kuandika, kwa sababu kuna wakati unasoma vitu kama siri, ile ya kuandika itampa shida labda kama hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo haina vigezo vingi, na hiyo yote imebase kwa sababu ya kuwasaidia mabinti watoke kwenye vishawishi. Ehe, mabinti wengi wanaingia kwenye vishawishi.
Wewe umetoka.
Sijai kuingia kwenye vishawishi.
Una bahati sana. Sasa wanamuona nani pengine? Labda mwingine anatazama kule, yani anajiuliza sasa niende wapi ili niweze kupata hii.
Kama atakuwa hajapata mwongozo wote kule kupitia mtaani kwa wajumbe, basi anaweza akafika kwenye ofisi za mitaa, kwa sababu ofisi za mitaa zina hizo taarifa kuhusu Dreams. Au anaweza akafika dukani kwetu afu tukawasiliana na wale wakubwa ma COV wakaja hapa kwa ajili ya kumsajili.
Kidogo kibiashara. Unajua biashara zina misingi yake. Sio kila mmoja anaweza kukaa kwenye dawati zuri hivi na kukutana na wateja ambao hana ahadi nao. Ninyi misingi ya biashara mlipitishwa kwenye hiyo misingi ya biashara au ni una kipaji cha kufanya biashara? Eti Lena, yani wewe umezaliwa unaweza kufanya biashara?
Mimi naweza.
Kuna kitu kinaitwa customer care, huduma kwa wateja, ambayo imekuwa ni wimbo mkubwa, changamoto mtaani. Ninyi mnafanyaje ili kuhakikisha mnapata wateja wapya lakini wale mliokuwepo nao wanaendelea kuwa wateja wenu?
Ndo kama hivyo yani, mteja akija unamjali, unamkaribisha vizuri, hivyo yani.
Kuna kacha hizi naziona hizi na zingine, hii inatumika wapi hii?
Hii table inatumika mezani kama urembo kwa ajili ya kuwekea kikombe.
Alafu mimi mwanzo niliona kama biskuti.
Hamna, ni table mat iliyotengenezwa kwa mbao. Zingine zile pale zote tengenezwa kwa shanga.
Sasa hizi wateja wakubwa ni akina nani?
Kwa kina mama, watu wa majumbani.
Okay. Mpango wenu labda baadaye labda kuongeza bidhaa kuwa ni brand kubwa. Unajua mmezungumza dreams, unaweza kusema dreams ndoto, si ndio? Manake sio ile ambayo unalala nayo usiku, manake maono ya baadaye, sio? Nyie maono yenu ni nini pengine kama Dreams Bukoba?
Dreams kwa baadaye kila mtu awe na uwezo wa kujitegemea. Kama mimi akaweza kutengeneza keki, sabuni, naweza nikaji labda.
We dreams zako ni nini sasa baadaye?
Ndio kuwa mfanyabiashara mkubwa. Yeah. Kwa hiyo hii ni daraja kama vile inapita na ni sehemu ya kupata kujitafutia wateja.
Kwa hiyo hii ni kama daraja tu. Safi sana. Sasa mnawaambiaje sasa wale wenzenu ambao wako nje kule wamefikia huo umri wa balehe na wako wanashinda Snapchat, wanasema sio vibaya kuwa Snap, maana hata ninyi naonaga Snapchat, si ndio? Yeah, Lena namuonaga sana. Mnawaambia nini pengine wadada ambao wako huko mtaani?
I say tunaambia jamani wakaribie sana Dreams, ni group nzuri, watajifunza mambo mengi. Yes, yani watakuwa Watu fulani hivi ambao yani kwa mfano kama mimi ukinisimamisha hapo na mtu ambaye bado hajajiunga Dreams, hatuwezi kulingana wala kufanana.
Hivi na mimi naona hizi pigo hizi mikato sio za kawaida hizi. We unawezaje kuhimili? Maana na muonekano wako hivi na umekaa barabarani, unawezaje? Hakuna zile pressure zetu zile unazijua, mitaa imechizika.
Hamna. Sina wasiwasi na vitu vidogo vidogo, ni vitu vya kuelezeana, labda unamuelewesha mtu. La kitu kingine, kwa sababu nimeingia Dreams na mpango wao ni kwamba wataki niingie kwenye vishawishi, niwe naweza nakubaliana nao kwa sababu wananifundisha kwanza huduma ya kiafya. Tofauti na mambo ya kiuchumi, tuna huduma za kiafya tunazopatiwa kama kujikinga na VVU, kutumia dawa kinga, mambo ya ukatili wa kijinsia hivyo. Kwa hiyo kuingia kwenye vishawishi hapana. Na hata kama nikiingia, dawa kinga zipo kwa ajili yetu, tunatumia.
Nakupeni nafasi moja ya kuzungumza na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima. Wewe kama binti, sema naye.
Niseme na yani kiaje, sijakuelewa.
Yaani waziri huyu hapa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Zungumza naye sasa, yani yuko hapa sasa. Sema naye waziri huyu hapa. Mpe neno.
Nimpe neno. Kwangu mimi labda nitamshukuru yani. Yes.
Kwa upande wangu ningesema aongeze nguvu kazi zaidi kwa ajili ya kuwasaidia mabinti wengi kwa kuwapa sehemu ili watoke kwenye vishawishi. Asilimia nyingi mabinti sasa hivi tumeingia kwenye vishawishi, na hii Dreams imeletwa huku na ni kwa ajili, kwa nini watoto wa kike? Ni kwa sababu watoto wa kike tumeingia kwenye vishawishi sana, na asilimia kubwa sisi ndio tunapata maambukizi ya VVU.
Okay. Hivi ni kweli eh?
Ndio tena sasa hapa Bukoba Manispaa mjini yani.
Hello. Basi mimi nawashukuru sana, nimefurahi sana nyinyi familia ya Stein, au sio? Nimefurahi. Mtazamaji wa Stein TV, nilikuwa nimefika kwenye ofisi za Dreams hapa Bukoba na umejionea bidhaa na wamezungumza kile ambacho wanakifanya na wameeleza fursa ambayo wa mabinti wanaweza kuipata kutoka kwenye hii platform ya Dreams. Kwa hiyo wameeleza kama ni binti uko huko nje na unatazama video hii, basi unaweza ukawasiliana na ofisi yako ya mtaa ukaulizia kuhusu Dreams na wao watakupa utaratibu ili uweze kujiunga na familia kubwa hii na uweze kujikomboa kutoka kwenye vishawishi na uweze kujikwamua kiuchumi. Mimi ni Amos Muzee, hii ni Stein TV, baki na sisi.